Guys, ni huzuni sana and I feel niko na pain ingine mbaya sana because jameni, how we going to stop getting married? Tutaacha kuoleka kabisa sisi kama wanawake wenye tunapenda ndoa. Tutaacha kuoleka. Are we going to advise our daughters waache kuoleka as well? Because siku hizi marriages zimekuwa scared day by day. I feel scared. I feel scared. Let me tell you. Jana kuna hii kitu imetokea pale Thika Kiganjo and it's very scary. So, a guy ana decide kwenda kununua acid. Na hiyo shetani ishindwe katika jina la Yesu. Anytime utawahi feel kununua kitu utamalize mwenzako, Mungu aingililie kati mara moja. Mungu asikubali kutendekea watu wangu. Sema tu amen hata kama mimi si pastor. Hmm? Mwanaume pale Kiganjo, he had a very beautiful family and God had blessed him with a twins boys. Huyu jamaa aliamua kwenda kununua acid, akuja amalize bibi yake. Kwa ile hasira, hasira ni hasara watu wangu, I'm telling you. Ambia tu Mungu niondolee roho ya hasira. Akuja amalize bibi yake. What happened? Alimwagilia bibi acid. Hasira ikamwonyesha amwagilie mtoto mwingine wa kwanza, amwagilie wa pili, akaua bibi na twins wake wawili. He had twins. The family was very beautiful. Hata ukiona wakipost picha, wakipost kwa mitandao na nguo zinafanana, they were very beautiful couples. Huyu mwanaume akaua watoto wawili na mke wake na acid. After that, the remaining one kwa kibuyu akageuka akajimwagia yote, akajimaliza pia. Hizo ni generation mbili zimeenda at once juu ya issues za family. And I ask myself, tutaogopa marriages? What happened? Ilifika aje hapo? Ukifuata story, it's all about infidelity. It's all about mambo na kucheat. It's all about mambo na kukosa kutosheka with what you have. It's all about kutaka more from different peoples. It's all about kutake advantage of someone. You want to be with that person but hujatosheka na yeye, bado unataka kuumauma nje nje. Eh? In this case, the man was cheating, the woman was cheating. The man cheated. Mwanamke akalipiza. Na hii ni story sijatoa kwa news, nimetoa kwa someone mwenye alikuwa anaishi kwa plot moja na wao. Kelele zilikuwa za kila siku. But mkiongea na watu ni zile za oh, vumilieni, omba sana, omba sana. Kwanza mimi mtu asiwahi niambia omba kuhusu marriage yangu wewe. Usiwahi jaribu. If you ever see me in this situation, niambie tu Suzie, hebu toka enda kwanza. So inasemekana kwamba jamaa alikuwa na mpango, bibi aka find out and bibi akaamua kulipiza. And in that process ya kulipiza iliuma mwanaume sana. Ikakuwa ni ya argument ya kila siku since mwanaume ajue. And the man couldn't take this pain anymore. Also the lady couldn't take the pain anymore. The lady wanted to move out. The guy was not ready. Akaamua kumaliza bibi na watoto na ajimalize. Generation mbili zikaenda hivyo. Nawaambiaka hivi watu wangu, umeamua kuingia kwa ndoa, umeamua this is the person I want. Mbona usitulie na huyo mtu? Anything you want to try with someone else, imagine you can get it from your partner. If ni pesa, the moment you decided to get married to this or marry this person, you already knew financial situation yake venye iko. So if you think the person is not offering enough, why not join hands with this person to work hard to get whatever you want? Kwa nini uamue ati oh, nitakaa na huyu ni mzuri kama bwanangu, lakini nitadinywa pale nje nipewe tu pesa and all that? Why? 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 Naambianga hakuna siku cheating italetanga mambo mazuri. Cheating huleta mikosi kwa family. Now, these people are gone. The two generations are gone. Baba, mama na these kids. They are gone. Wenye walicheat nao wako wapi? The lady mwenye alicheat na bwana somewhere enjoying life, probably cheating with another one, or probably ruining another person's marriage. Mwanaume alicheat na huyu mwanamke ako wapi? Somewhere enjoying life with his family or enjoying life with another person's husband, wife. Eh?
Hasara itakwanga ni wewe mwenye umekuwa na hasira ukaamua ufanye hicho kitendo. Eh? Yes, tunafaa tuombee ndoa zetu. But haimaanishi time umefika kwa majaribu ndo unafaa kuombea ndoa yako. Ombea ndoa yako wakati mambo ni mazuri, wakati ni mabaya, kila wakati. Usionyeshe Mungu that utaenda kwa magoti uombee ndoa yako wakati bwana amecheat. No. Biblia inasemaka kumbuka Mungu wakati wa mazuri, mambo ikiharibika atakukumbuka. Kumbuka Mungu every time. The same way you want him to remember you every time. This couple alikuwa very happy kwa media. They used to post wearing the same color, matching, yani posing. They were very happy. They looked together. Yeah, looked sweet together, yani. Perfect match. Perfect match. But someone somewhere said hapana, aka ka marriage nitaka destroy. And mara mingi ni wanawake hufanya hivyo. You as a man, you should have a mind to keep your marriage. Sometimes wakati mwanaume umeoa, pale nje shetani ata notice. Na shetani atakukujia. Shetani atakukujia hivi hivi kimwili kimwili, atakutumia mwanamke. And a lady can destroy you or build you. Shetani atakutumia mwanamke. Akili yako ijiambia, oh, she's so sweet, she can be my side chick and all that. You will keep her as your side chick. You will hide it from your wife. But you side chick ataambia bibi. That's how wanawake wako. And that's how many girls, women hutumika na shetani. Wewe utaficha your cheating life kwa bibi yako, lakini huo mwenye unamtumia huo side chick ni ataambia bibi yako. Atakuchunguza ajue who's your wife and all that, na ni atafikishia bibi yako ripoti. Sisi wanawake tuna communicating in a very high skills, eh? Atafanya kitu yenye bibi atajua. Bibi akishajua ni hivyo, boma imeharibika. She will keep rubbing salt kwa kidonda ameweka bibi yako. Bibi akaenda akacheat. Boma si imeisha after bwana amegundua bibi alicheat back. And these are the things zinafanya nowadays people wachukie marriage. Let me tell you, I'm married. Sawa? Mimi niko married. But let me tell you, anytime someone atakuja kwangu aniambie, you know what, my marriage inainama hivi, inainuka hivi, inapiga kona hivi, naambianga huyo mtu, do you mind taking a break? Jipee break, we enda kwenu. Ulifukuzwa kwenu? Mm-mm. Enda kwenu, take a break as you stay there. Because nowadays mambo imekuwa very random. Huwezi jua ni siku gani mambo itatendeka. Na mimi siwezi taka, sitakangi kuona mtu kwa news ati ameuliwa na bwanake ama wameuana kwa marriage. I don't like seeing those news. Even me myself, time nitaona hey, imefika kidogo hii marriage inaniinamisha hivi, inaniinua, inanipeleka hivi kama upepo, nitakanyanga chini because sitaki ifike. Kila mtu anakuanga ameoleka with na perfect partner. But shetani akishapata kanafasi, he can use that sweet partner of yours kukumaliza. Utakuwa unasema all men are sijui wanyama, wanaume ni wanyama, wanaume. But ni shetani aliingia huyo tu wako hivi kidogo tu akakumalize. So if you are married, kindly aki mazee, protect your marriage. Stay away from mambo na cheating, or stay away from mambo deceiving your partner. Heri machungu ya kuachwa na mtu ama kuacha mtu ama kukaa chini muachane than kuua mtu, kumaliza familia yako. May their soul rest in peace bwana. Lakini vitu kama hizo natakanga tu zikuwe kama lesson to others, to us. Juu mimi sitakangi kitu. It's my prayer that this thing won't happen again. Hata ikuwe tu ni hao wakinganjo, the rest tusome kutoka kwao na tujieke vizuri. Marriage, yani marriage, hakuna kitu destroy marriage haraka kama cheating. Na hakuna kitu inaweza kutuma kwa hali grave kama cheating. Trust you me. Cheating can send you to a very, very high grave. Cheating. Protect your marriages, guys. Protect your marriages. This family was very young. Mwanaume alikuwa 34. The lady alikuwa 30 hapo. Watoto very young.
Watoto wadogo very 6 years, sijui 6, 7, watoto wadogo sana. Imagine the pain of kuona babako akikuchoma na acid wakati hata uko very innocent in your heart hujui acid ni nini. Mungu apige.